Hafla ya kuwazawadi wanafunzi katika shule ya Mirera eneo bunge la Naivasha. Hapa suala la wanafunzi kuacha masomo na kujiunga na uvuvi haramu katika ziwa Naivasha liliibuliwa. Mbunge wa eneo hili Jane Kihara amesema ni suala la kuvunja mioyo na linahatarisha ukuaji na upatikanaji wa elimu.
We want to celebrate you the way we are celebrating your colleagues here, those who have gone ahead of you. Hiyo ndio kitu ambaye ni ya maana sana sana sana.
Mbunge sasa amewataka maafisa wa usalama wachukue hatua za haraka na kukomesha uvuvi huo kabla ya idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kuongezeka zaidi.
Kuvua samaki ni sawa, lakini kama mtoto hajamaliza shule, hajapata ile kipawa ya kujisaidia hapo nyuma, itakuwa ni kama amejipoteza ama anapotea. Tusaidiane wazazi, DCC, hiyo mambo ya child labor ama kuvua samaki na hujamaliza shule.
Mwalimu mkuu wa Mirera, Apollo Kamau, amethibitisha kuwa baadhi ya wanafunzi walioacha shule wametoka katika shule hii, akisema kuwa taswira hiyo inachangiwa zaidi na utumizi wa mihadarati.
Drug and substance abuse is a major issue to deal with due to the school being located in a predominantly slum area. On academic performance, the school has had an encouraging performance over time, with a good number of students transiting to universities and a few joining artisan courses.
Naibu Kamishna Josiah Odongo kwa upande wake ametoa onyo kali kwa wanasiasa wanaochochea wanafunzi kujihusisha na ghasia za kisiasa, akidai ni suala ambalo linazidi kuathiri elimu.
There are people who are ready to misuse you, especially where we are as a country. I want to encourage the young men, please do not allow yourself to be misused.
Mumbi Wambogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.